Wakristo wameambiwa kuwa wakumbuke kutubu dhambi zao, maana kila mmoja wetu amejaliwa dhambi, hivyo toba ndiyo suluhu kwa mwanadamu. Waende kwa mapadri, na hata wao mapadri wanaungama, maaskofu wanaungama, makardinali wanaungama, na hata Baba Mtakatifu anafanya hivyo.
Usije ukafika kwenye Krismasi hujaungama. Kuna wale ambao kweli hawana nafasi hii ya kuungama, ameolewa mke watatu, wa pili au wa kwanza, lakini hawana ndoa, au baba hawezi, haruhusiwi kisheria kukomunika wala kuungama. Lakini hata huyo pia usije kusema kama mimi sasa kuungama siwezi, lakini siwezi kwenda mbele ya Mungu, nikaenda mbele ya tabernakulo, nikakaa pale, nikamwambia Mungu, nisamehe mimi mkosefu, shida zangu ni hizi, naomba pamoja na shida zangu hizi, lakini Baba uweze kunisaidia na kumwomba Baba, naomba unisaidie ili kusudi tatizo hili nililonalo niweze kutokamo. Kuna mwingine ameacha kuungama au kukomunika kwa sababu binti yake kaolewa, amepokea mahari. Ni kweli unapaswa kusoka wewe mwenyewe kumunika, sababu binti kaolewa na wewe umepokea mahari. Kama umepokea mahari hujifungi, lakini umemkubali huyu binti kwenye familia yake.
Hayo yamesemwa na Padre Julius Ogola Jumapili ya 4 ya Majilio ya mwaka C wa liturujia ya Kanisa, Disemba 22, 2024 katika kanisa la Mtakatifu Agustino, parokia ya Mwisenge, Jimbo Katoliki la Musoma.
Lakini pia kijana kaoa, wewe umetoa mahari, lakini hujafanya lolote kuambia hao vijana wafunge ndoa. Hapo umejifungia mwenyewe. Jitihada hizo ndizo ambazo Mungu anataka. Lakini kuna kijana mwingine amekataa, mimi ndoa sifungi. Sasa bado utamshika kwa kamba, ni mtu huwezi. Kwa hiyo wewe unaenda sasa kwa baba, baba, mimi kijana wangu nimeongea naye afunge ndoa, ikashindikana. Tunaomba tusaidie. Pastori atakusaidia, atakufungulia barabara. Ulijifungia mwenyewe, pia anakufungulia. Lakini baada ya maelezo umemwambia, amekufahamu.
Padre Ogola alisema wapo wanaodai kuwa wana uwezo ati hawachumi dhambi. Wapo wanaosema mimi sitendi dhambi yoyote, maana kila kitu wananipa wanangu. Sawa, lakini huo uwezo wako haukusaidii katika utakatifu. Mwingine anasema namfurahisha Mungu kwa kuimba na kupiga kinanda. Sawa, lakini kumbuka kutubu. Huu ni wakati wa majilio na ni nafasi muhimu ya kufanya hivyo, na ndiyo maana Jimbo Katoliki la Musoma tangu Jumatatu ya Disemba 16, 2024 hadi Jumatatu ya Disemba 23, 2024 mapadi wanazunguka kuungamisha parokia zote za jimbo la Musoma.
Kuna ambao wanakuja kwangu na ni kweli ni wengi wanakuja pale, naomba batize mtoto, batize mtoto, batize mtoto, batize mtoto, haya kile shida hii pale, batize mtoto. Na msimamizi na wewe naye msimamizi ni fulani, msimamizi ni kweli. Sasa mimi hapa nawasubiri jana niwaone hawa wanataka kubatiza watoto, je, wanakuja kuungama? Hakuna aliyekuja. Alafu kesho kutwa tukifikia Krismasi 26 unabatiza mtoto na yeye anakuja na anasa. Ameungama wapi? Atamleta msimamizi. Msimamizi anaenda atavaa vizuri kweli kama mtoto. Naye anakuja kusimamia. Baadaye sasa jamani, wasimamizi wote njooni mkomunika. Hapana, nani anasa. Umeungama wapi? Umejiandaa wapi? Lakini huyu mtoto mama yake kakupenda wewe, kakuchagua ili wewe umsimamie, akitegemea kwamba apate maisha ya kiroho kutoka kwako.
Mara baada ya kumalizika mahubiri haya, Padre Ogola aliwaongoza waamini wake kusali sala ya Nasadiki, kisha Kuongoza katika maombi, ambapo mojawapo ya maombi ya misa hii ni hili.
Kuwasaidia wakubwa wetu kukumbuka wajibu wao wa kuwasaidia wadogo na wanyonge. E Bwana, twakuomba.
Kwa hakika ndani ya kanisa la Mtakatifu Agustino parokia Mwisenge lililokuwa limejaa waamini, hiyo ikitoa ishara sasa waamini wapo majumbani kwao kutoka mikoa mbalimbali kusherehekea sikukuu ya Krismas inayokaribia, huku waamini wengi walivalia nguo rangi ya zambarau ambayo ndiyo rangi inayovaliwa na mapadri altareni wakati wa majilio. Kanisa hii ilianza 12:30 ya asubuhi inamalizika saa 2:30 ya asubuhi. Hali ya hewa ya mji wa Musoma ni tulivu, huku kukiwa na mvua na manyunyu nyakati za usiku, na nyakati za mchana kuna mvua zinazonyesha kwa kuvizia vizia. Kwa hakika kamati za ulinzi na usalama za wilaya zote za mkoa Mara zikiwa imara kuhakikisha wana wa Mara wote wanasherehekea kwa amani na utulivu sherehe ya Krismas na mwaka mpya kama ilivyoagizwa na mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Alfred Mtambi. Kutoka hapa katika kanisa la Mtakatifu Agustino, parokia ya Mwisenge, jimbo Katoliki la Musoma, mimi ni Adeladius Makwega.